Tarehe 27 mwezi wa kwanza nimekuja kutoa tamko la serikali kuhusu kiwanda hiki cha kuzalisha dawa za kupunguza makali ya HIV. Nilipoingia katika wizara hii, kikao cha kwanza cha juu cha serikali, Mheshimiwa Rais alinikabidhi moja ya kazi kubwa ni serikali kujitegemea, kufanya maamuzi magumu ya kuhakikisha tunazalisha dawa za ARV sisi wenyewe. Maamuzi haya yalitokana na msimamo wa Mheshimiwa Rais katika kuwatetea Watanzania, hasa baada ya hofu iliyokuwepo pengine tunaweza kupata uhaba wa dawa za ARV. Nimekuja hapa kuwathibitishia Watanzania. Nilipoingia ofisini nilimkabidhi katibu mkuu maelekezo mahususi kabisa na kutaka kama kulikuwa na mienendo yoyote ndani ya wizara au watu binafsi kukwamisha uwezo wa serikali kusimamia utekelezaji au uzalishaji wa dawa za ARV, niliwataka kila mmoja kuhakikisha anazingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, serikali kujitegemea katika kuzalisha dawa za ARV kutokana na matishio yaliyokuwepo ya kidunia. Nimekuja hapa leo kumkabidhi katibu mkuu pamoja na wataalamu wote ambao nimeambatana nao akiwemo mkuu wa mkoa wetu wa Arusha maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki kianze kufanya kazi mara moja. Mara moja. Nimepita na nimekagua, hakuna uwekezaji mkubwa sana unaohitajika ambao unaweza ukatuchelewesha. Kwa hiyo sitegemei kusikia excuse yoyote nitakapoondoka leo, katibu mkuu, kama kuna changamoto ndogo ndogo za kifedha, wapatie fedha mara moja, wakamilishe taratibu zilizobaki, na ikiwezekana sio mwezi wa saba, kuanzia mwezi wa sita dawa zianze kuzalishwa, mwezi wa sita mwaka huu 2026. Tamko hili ni msimamo wa Mheshimiwa Rais katika kuwapigania Watanzania, hasa Watanzania wenye changamoto mbalimbali, na niwathibitishie Watanzania, serikali hii inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kamwe haitayumba hata kidogo. Pale ambapo kunatokea changamoto mbalimbali za kidunia, serikali itasimama na Watanzania. Kwa hiyo niwathibitishie wale wote ambao pengine wamekuwa na changamoto hizi na hofu kwamba pengine dawa zinaweza zisipatikane, mitambo hii ambayo tumeikagua na wataalamu mmewasikia, ndani ya masaa 10 tuna uwezo wa kuzalisha dawa ambazo zitatumika hapa nchini kwa idadi ya waathirika ambao wanatumia dawa hizi, lakini pia tutakapoendelea mbele tuna uwezo wa kuzalisha dawa ambazo zitakuwa na uwezo wa kusambazwa au kuuzwa katika mataifa yaliyotuzunguka. Kwa hiyo huu ni uwekezaji mkubwa na maamuzi yaliyofanywa na serikali tutayasimamia, na maamuzi haya asiwepo mtu yoyote kuyapinga. Maanake tukiondoka sisi wizara, mkoa mtabaki kuhakikisha mnasimamia masuala yote ya ulinzi na usalama. Katibu mkuu, timu za wizara zirejee tena kuhakikisha mnakamilisha taratibu zote, na yale maombi ya fedha, tumekuwa tukitumia fedha nyingi sana kununua dawa na kuagiza nje ya nchi. Sasa watakapokuja wenzetu wa Global Fund, wakati ni sasa, lazima tuwaambie kwamba uwezo wetu kama nchi tunaweza kuzalisha dawa za ARV sisi wenyewe. Zile fedha ambazo wamekuwa wakitupatia kwa kupitia kutununulia dawa, fedha hizo wawakabidhi MSD ikiwa ni sehemu ya mtaji wao ambao ni zaidi ya bilioni 100 na ili kusudi fedha hizo zitasaidia kuimarisha kiwanda hiki na wao kujiimarisha kimtaji, ili kusudi tuweze kuendelea kama taifa na tupige hatua. Na maamuzi haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya ya uimarishaji wa viwanda, ujenzi wa viwanda vipya, kwa leo tuna asilimia 10, na sisi ndani ya wizara tumejiwekea malengo kwamba Mheshimiwa Rais anapokwenda kuhitimisha awamu yake ya pili, tutahakikisha tunatoka kwenye asilimia 10 tulionayo sasa, tutakwenda asilimia 65 mpaka 75 za uzalishaji dawa wenyewe ndani ya nchi, na hilo linawezekana kwa sababu maamuzi haya ni maamuzi ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, ni maamuzi ya taifa lolote linalotaka kujitegemea, ni maamuzi ya taifa lolote ambalo limedhamiria kulinda Afya za Watanzania na usalama wa afya zao na usalama wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hatatokea mtu yoyote ndani ya wizara kujaribu kukwamisha maamuzi haya. Ninajua mizengwe iliyotokea huko nyuma hadi kiwanda hiki kikafungwa, ninajua. Lakini wakati wangu hilo likitokea, awe ni mtumishi yoyote yule mwenye ni saizi yangu nitamshughulikia asubuhi yake. Yule ambaye mamlaka ya uteuzi ni ya juu nitahakikisha naye ataondoka, wala sitarudi nyuma kwenye hili. Kama taifa ni lazima tujitegemee. Yaani hili hatuna mjadala. Miaka 60 ya uhuru inatosha. Kama taifa ni lazima tunapojipanga kwenda kulinda afya za Watanzania ni lazima tu.